Taifa likusindikize, tuko tayari, lakini pia tuko tayari kuungana na ninyi wasanii mkijiweka vizuri pamoja kwa ajili ya kwenda kule Hanang kuhakikisha kwamba na sisi tumefika kama wasanii kutoa msaada wetu kuwakimbilia wananchi wa Hanang. Kwa hiyo hilo ni kubwa la kwanza, ni tujitokeze. Tujitokeze. Sisi kama Watanzania tunakimbiliana katika shida na raha, lakini kama mnavyojua kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba nguvu zote kwa sasa tunapeleka kule Hanang ili kuhakikisha. Nimeona ni muhimu sana sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia sio Baraza la Sanaa la Taifa tu, kama mnavyofahamu tunafanya kazi chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dr. Damas Ndumbaro tunaye vizuri sana na Katibu Gerson Msigwa. Yote hii ni salamu zetu za pole kwa ujumla kwamba ni muhimu sasa Watanzania na wasanii kwa ujumla tuungane kuhakikisha kwamba pole zetu na misaada yetu tunaielekeza kule Hanang. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kubwa moja la kuwaita waandishi wa habari ili muweze kutupelekea ujumbe huu kwa Watanzania na wasanii kwa ujumla kwamba Baraza la Sanaa la Taifa limetoa zinatumika katika swala zima la namna gani sanaa iweze kusimamiwa na kuratibiwa nchini Tanzania. Sasa katika hili kuna mambo mengi ambayo yametokea. Mfano katika kanuni moja inamtaka msanii anapoenda nje ya nchi ahakikishe kwamba amepata kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pili inasema kwamba unapoandaa matukio ya burudani hapa nchini Tanzania ni muhimu wewe ukafuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa kwa kupata kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini katika klabu zetu zinazojiendesha hapa nchini, klabu za starehe nazo pia zinatakiwa vipate vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa hizi ni sheria, na sisi kwa mwaka huu 2023 kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeona tutoe mfano wa wale wasanii wanaofuata taratibu vizuri bila shuruti kwa kuwapongeza, na baadaye tutafanya utaratibu wa kuwakabidhi vyeti vyao vya pongezi kwamba kwa mwaka 2023 wamekuwa wamefuata kanuni na taratibu za Baraza la Sanaa la Taifa vizuri. Kwa mfano nikianza kwa wasanii wa vikundi vya sarakasi. Vikundi vya sarakasi wamekuwa wakienda nje ya nchi na kuna baadhi ambao wamevunja rekodi kwa mwaka 2023 kwa kufanya vizuri, kwa kutekeleza hii kanuni kwamba wanapata kibali cha Baraza la Sanaa Taifa, wanakwenda kufanya kazi yao vizuri bila shughuli. Kwa Baraza la Sanaa Taifa tunawapongeza kwa mwaka 2023. Walioongoza ni Fadhili Ramadhani Rashidi, the Ramadhani Brothers. Ramadhani Brothers wamekuwa wakifanya maonesho nje ya nchi na wameshiriki kwenye talent competition nyingi sana duniani, wameingia mpaka kwenye American Got Talent tumeshuhudia, lakini hawasahau kwamba kuna kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za 2018 zinazomtaka msanii kabla hajaenda nje ya nchi kuomba kibali. Kwa hiyo Ramadhani Brothers katika wasanii wa sarakasi wao ndio wanaongoza, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeona tuwape hongera, lakini pia tutawapatia cheti chao kwamba wamekuwa wakitekeleza kanuni hii bila shuruti vizuri kabisa. Lakini pia kwenye swala la ma DJ, ma DJ nao wanakwenda nje ya nchi, na hapa tunataka tumtangaze DJ mmoja tu ambaye amefanya vizuri kwa mwaka huu 2023, anaitwa Hamadi Hassani Mbelwa. Huyu ni DJ Traveler, kama mnamfahamu, lakini na yeye ameongoza. Lakini pia kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava ambao wameongoza ni wataje wasanii nguli wawili. Wa kwanza ni Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz, lakini wa pili ni Ali Kiba, na yeye amekuwa ni msanii ambao wa Bongo Flava ambao wanasema bwana, kuna kanuni ya kwamba tunapokwenda kufanya maonyesho yetu nje ya nchi ni vizuri tukapata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo hawa ni wasanii wawili ambao nimewataja kwenye Bongo Flava kwa sababu wote wamekandana kwa vibali waliokuwa wanaomba kwenda nje ya nchi. Sasa ukilinganisha na wengine. Kwa hiyo hawa wamejitahidi, yani wameongoza. Unajua wengine wanaenda lakini kimya kimya. Unasikia tu yuko huku yuko huku, Baraza la Sanaa la Taifa halijui. Tunasema haya ili wasanii wengi waweze kujua kwamba Baraza la Sanaa tunafuatilia hivi, lakini pia tuwape motisha wale ambao wanafuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sasa nije kwenye maeneo ya burudani yaliyoongoza kuomba vibali vya kuingiza wasanii.
Na kufanya burudani katika maeneo yao. Hapa nitataja wawili tu kati ya maeneo 116, wawili wameongoza kwa kuwa wanaomba vibali vya kuingiza wasanii nchini na kufanya burudani katika maeneo yao husika. Wa kwanza ambao wamekuwa vinara ni Club Element. Club Element wamekuwa wakifanya vizuri sana wanapoingiza wasanii, wanahakikisha kwamba wasanii wanaokwenda pale wana vibali halali vya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wakifuatiwa kwa karibu na 1245 Bar Lounge and Restaurant. 1245 Bar Lounge and Restaurant, hizi zote za jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hilo nalo tuliona tuwafagilie katika hilo. Lakini pia kumbukeni kwamba tuna makampuni yanayofanya biashara za kuingiza wasanii nchini Tanzania. Hawa hasa ni mapromoters. Sasa katika mapromota walioomba vibali mwaka huu walikuwa 78. Lakini hawa ni wataje wawili tu ambao pia wamefanya vizuri kwamba wamefanya biashara yao kuleta wasanii nchini, lakini wakifata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo hapo wa kwanza ni Food and Beverage Master Limited. Food and Beverage Master Limited. Hii ni kampuni ambayo inaingiza wasanii kutoka nje na wao wamefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba wanapata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini wanaofuatiwa na Synergy Concepts Limited. Synergy Concepts Limited. Hawa wote wa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliona kwamba tuwasemee hawa waliofanya vizuri mwaka 2023, lakini pia kuwapa hamasa kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kufuata kanuni ambazo zimewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa nikisema hivyo inanikumbusha pia kwamba wapo watu wengi ambao hawafahamu, na sisi waandishi wa habari tunataka mtupelekee hizi habari. Tumetoa mifano taifa, tunatoa kusudio la kuvifutia usajili vikundi vyote mapromota wanaofanya biashara ya sanaa bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Tunakusudia, listi tunayo, lakini tutaitoa sasa muda utakapokuwa umefika. Lakini leo tunataka tu mtupelekee habari kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linakusudia kufuta usajili kwa vikundi na makampuni promoters wanaofanya biashara ya sanaa, wanaofanya kazi ya sanaa bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Makusudio yetu, kwa mfano, data zetu zinaonyesha vikundi vya ngoma, vikundi vya sarakasi, vikundi vya kwaya, vikundi vya muziki wa dansi 4989. Hawa wamekuwa wakiendelea kufanya kazi za biashara na burudani bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Ni muhimu sana wafanye hivyo. Kwa hiyo utaona vikundi nchini vilivyosajiliwa tayari Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wameendelea kufanya shughuli hizi bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa viko 4989. Humo ndani vipo vya kwaya, humo ndani vipo vya sarakasi, viko vya ngoma, lakini viko vya muziki wa dansi. Lakini pia tuna mapromota ambao wamejisajili Baraza la Sanaa la Taifa kwamba wanafanya biashara ya sanaa, lakini hatuwaoni wakihuisha vibali vyao. Yawezekana wengine walisajili siku moja wakafanya biashara afu wakaondoka zao. Sasa Baraza la Sanaa waje wahuishe taarifa zao. Hawa mapromota ambao tunakusudia kuwafutia vibali kama hawatakuja kuhuisha vibali vyao wako 1548. 1548. Lakini ziko taasisi pia ambazo zinafanya biashara ya sanaa ambao pia wanatakiwa wawe na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Na taasisi hizo zinaweza kuwa ni NGOs, lakini data zetu zinatuonyesha ziko taasisi 227. Hizi nazo tunakusudia kuzifutia usajili, na tunaomba kwamba hawa wote ambao nimewataja katika makundi haya tunawapa nafasi kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 huu, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 wao wamefika Baraza la Sanaa la Taifa kuhuisha taarifa zao. Wao wanafahamu walishawahi kujisajili hapa, lakini tarehe 30 hiyo tunaweza tukatoa sasa ile listi ya hayo makampuni, listi ya hivyo vikundi kwamba wanaendelea kufanya biashara, wanaendelea kufanya burudani bila kufuata taratibu za Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumesema Kwamba falsafa yetu sasa hivi ni kuwezesha ili watu wafanye biashara ya sanaa, wapate burudani wa Tanzania bila tatizo lolote. Kwa hiyo milango yetu iko wazi, kama watu wamekwama waje tuzungumze, wamekwamia wapi, kwa nini hawafanyi hivi? Tutawapa ushauri kama majukumu yetu ya msingi, kutoa pia ushauri kwa Watanzania na wadau na wasanii wale ambao wanataka kufanya biashara au wanataka kuwa kwenye hii tasnia ya burudani waje ili tuwape ushauri kwamba wamekwama wapi. Kwa hili ni kusudio letu ambalo jingine tunasema tumetoa pongezi walio wanaenda kufanya vizuri kwa mwaka huu 2023, lakini pia tunakusudia kuvifutia usajili hivi vikundi 4989, mapromota 1548, lakini kuya taasisi 227 ambazo zimeendelea kufanya kazi. Yawezekana zinafanya kazi sasa hivi, lakini yawezekana zingine walisajili tu wakaondoka hawaendeleo, lakini tunataka waje wahuishe taarifa zao. Kwa hiyo haya ndiyo makubwa ambayo waandishi wa habari nilikuwa nimewaita kutupelekea taarifa yetu kama sisi Baraza la Sanaa la Taifa. Karibuni kama kutakuwa na maswali.
Karibuni kwa maswali. Karibu dada.
Asante. Mi naitwa Dija, natokea Michuzi Blog. Nakumbuka mwaka.